Asante sana kuungana nasi tena kutoka Washington. Na hii leo tunaanza na ripoti kwamba mgombea mtarajiwa wa chama cha Republican Donald Trump amekuwa akitoa misimamo mikali ya biashara inayozusha wasiwasi miongoni mwa washirika wa kiuchumi wa Marekani. Vile vile ameyataka mataifa ya NATO kuongeza mchango wao katika ushirika huo, akisema atalazimisha Mexico kujenga ukuta mpakani na hata kutishia kuweka ushuru mkubwa kwa bidhaa zinazotoka China ili kupunguza urari wa dola bilioni 366 katika biashara kati ya Marekani na China. Abdu Shakur Abud yuko tayari kutupa maelezo zaidi.
Mwaka jana Marekani ilinunua bidhaa za China zilizogharimu karibu dola trilioni 3, lakini China ilinunua bidhaa zilizotengenezwa Marekani zenye thamani ya dola bilioni 116 pekee. Na hivyo ili kurekebisha tofauti hiyo, Trump anataka kuongeza ushuru kwa bidhaa za China kufikia hadi asilimia 45.
We have a $500 billion deficit, trade deficit with China.
Tuna urari wa biashara wa dola bilioni 500 na China, na tutabadili hali hiyo, na tuna karata mikononi mwetu, na msisahau sisi ndiyo wenye hazina inayoibiwa.
We're going to turn it around, and we have the cards. Don't forget, we're like the piggy bank that's being robbed.
Pendekezo hilo linachukuliwa ni la kijasiri na wafuasi wa Trump pamoja mamilioni ya Wamarekani waliopoteza ajira zao kutokana na kuhamishwa viwanda vya Marekani katika nchi za nje kwa ajili ya mishahara ya chini, hasa huko China. Lakini wataalamu wa sera za biashara kama Gordon Hanson wanasema ni pendekezo lisilo na misingi ya kiuchumi.
You can see why he does it politically.
Unaweza kufahamu kwa nini anaitumia kisiasa, lakini kwa hakika haijakita kwenye misingi ya kiuchumi.
Kwa upande wa kuongeza ushuru kwa asilimia 45 kwa bidhaa za China itakuwa ni kinyume cha sheria kulingana na sheria za shirika la biashara duniani WTO, na wachumi wanasema kutakuwepo na ulipizaji kisasi. Wengine wakisema ikiwa utapunguza uagizaji bidhaa kutoka nchi moja kama China, bidhaa hizo zitapatikana kutoka nchi nyinginezo. Mchumi wa zamani wa Benki Kuu ya Dunia Chad Brown, hata hivyo, anaonya kwamba matokeo ya sera hiyo itakuwa ni vita kamili vya biashara kati ya Marekani na China.
China has shown over the last few years that in any instance that a country has imposed new trade barriers on its exports, it's responded in kind, whether legal or not.
China imeweza kwa miaka ya hivi karibuni kulipiza kisasi mara moja baada ya nchi nyingine inapoiwekea vizuizi vipya vya biashara, ikiwa kwa njia ya kisheria au la.
But even under what
Lakini badala ya kupata ushindi, wachumi wanasema sera za kulinda biashara huenda zikapelekea kupunguka kwa biashara na kupunguka kwa uaminifu kati ya washirika wa biashara katika pande zote. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na wataalamu wanasema kwamba teknolojia ya kompyuta kutambua umbo la kitu, kuanzia kutambua picha za watu kwenye Facebook hadi magari yanayojiendesha yenyewe, iko bado katika awamu ya mwanzo. Na wanasema hivi karibuni itabadilisha kabisa jinsi watu na makampuni makubwa yanavyowasiliana na vitu mbalimbali duniani pale teknolojia inapoweza kupatikana kwa urahisi zaidi. Raymond Taylor ametutayarishia ripoti inayosimuliwa zaidi na BMJ Muriithi.
Majukumu ya kawaida ya kila siku kama kusoma maandishi kwenye kiboksi au hata kutafuta noti ya dola yanawezekana kwa kila mtu kufanya. Vivyo hivyo, sasa ni rahisi kuwepa vizingiti barabarani au hatari katika uwanja wa ndege. Haya yote yanawezekana kwa sababu ya kuendelea kwa haraka biashara ya teknolojia ya kompyuta ambayo inatambua umbo la vifaa au binadamu, image recognition. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, biashara hiyo inatarajiwa kukua kwa zaidi ya maradufu duniani kote na kufikia takriban dola bilioni 30 kulingana na kampuni ya utafiti ya Markets and Markets. Sooj Belungi, profesa wa sayansi ya kompyuta katika chuo cha ufundi cha Kano hapa Marekani, anasema teknolojia ya utambulishi wa umbo la kitu ndio tu inaanza.
What we're seeing is a lot of potential and a lot of companies like Tesla and Uber and Google investing in self-driving cars and self-driving taxis that will make extensive use of image recognition.
Tunachoshuhudia ni uwezo mkubwa kwa makampuni mengi kama Tesla, Uber na Google kuwekeza katika gari linalojiendesha lenyewe na taksi zisizo na dereva ambazo zitatumia sana teknolojia ya kutambua kwa umbo la kitu, lakini matunda yake bado hayajaanza kujitokeza.
Mbali na kutambua sura, mawasiliano ya mtandao yanaendelea kuonekana kila siku na wanaotumia mitandao ya kijamii na kutoa nafasi mpya utangazaji wa kulenga bidhaa kwenye wateja wake, jinsi Facebook inavyofanya. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na hadi hapo ndio tunafika mwisho wa Washington Bureau siku ya leo, na kusi usikose kuungana nasi tena wiki ijayo katika kipindi kingine. Kutoka Washington, mimi ni Mary Mgawe.